Ili uwe na uzima kisha uwe nao tena. Ndio tofauti hii, tofauti ya hiyo miungu na Yesu, tofauti ya shetani na Yesu iko hapo. Kazi ya shetani ni tatu: kuiba, kuharibu, kuchinja. Lakini Yesu ako na kazi mbili kuu: kukupatia uzima namba moja, alafu tena sio nusu. Kwa hiyo yanayokusumbua leo kukufuatilia ni zile ibada za nyumbani kwenu. Hapakuwa na Mungu wa kweli, hapakuwa na ibada za Mungu wa kweli, na mlitoa sadaka nyingi sana. Alafu inawezekana leo umekuja na jero, naenda na jero kanisani. We mshenzi, kuna jambo liko hapo, soma tena. Anatakiwa asujudiwe Mungu peke yake. Wengine kanisani ulikuwa unaenda na kwa waganga unaenda na kwenye ibada za giza unaenda, na bado unasema wewe ni Mkristo. Wewe ni muuni tu. Inasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Sasa unakuta watu mazungumzo yote ni shetani tu, waganga, shetani, madawa yaliyo katika nchi tu, kwa sababu shetani alipopigwa alitupwa katika nchi. Unakuta familia nzima wako kwenye shikome wanasimuliana tu madawa, na ndio ulikuwa hivyo. Tukiamua tukuvue nguo hapo, umechanjwa mpaka kwenye makalio. Kwa nini? Kwa sababu hukuwa na Mungu wa kweli na wazazi hawakuwa na Mungu. Kwa hiyo ulichowakuta wanakiabudu na kukiongelea ndicho kilichoumbika kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo leo tunapotaka kukuletea elimu mpya iletayo uhuru ya Yesu Kristo, kunakuwa na upinzani sana ndani yako, kwa sababu umejazwa vitu vingi vya giza. Kuna watu wanaenda kanisani na bado kwenye biashara yako unakuta ameweka mkaa, naye huyo ni Mpentekoste huyo. Kuna mtu anasema anaenda kanisani, lakini bado ule mzizi aliyofundishwa na bibi yake wa kuchimba bado anachimba mpaka leo. Huwezi kunywea kikombe cha Bwana na cha mashetani. Na siku ya meza ya Bwana uko hapa tena, uko rohoni mno unajiuliza na kujiuliza, mshenzi wewe. Kwa unafikiri Mungu atakuangalia kwa kujiuliza? Mungu sio fala. Mume wako au mke wako ndio unaweza ukamtingisha kwa kujiuliza, au mzazi wako, lakini sio Mungu. Unajua kwa nini? Yeye haangalii nje, yeye anaangalia moyo. Hatishi kabisa kwamba unajinyenyejaje huku nje. Yeye huwa anaangalia moyo na huijua mioyo ya watu wote. Yaani unapoongea yeye ameshajua hata unaenda ishia wapi. Soma tena. Yesu akasema nini? Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako ukamwabudu yeye. Wawili, watatu. Sasa bado kuna washenzi wanaabudu bibi zao mpaka leo. Batuku We mshenzi. Tena nimesimama madhabahuni nasema hivi, matuku matuku matuku, umejaza mamtama kwenye mdomo lako, hilo nalo linanuka gongo. Matuku. Yesu akasema ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa wafu. Yaani unayemthamini aliyekufa kwenye dhambi, aliyekufa na uchawi. Tena kuta mtu nakwambia mpaka anaenda kwenye kaburi nakwambia anaheshimu mno. We ng'ombe, ukiwa na tabia hiyo wewe bado ni mnyama, kwa Kiswahili kifupi, huna ufahamu. Hakuna majibu kwa waliokufa. Majibu yako kwa mmoja tu, anaitwa Yesu, na anasema hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba ila kupitia kwangu. Kwa hiyo hakuna muujiza, uponyaji wowote unaweza ukaupata nje na Yesu. Sasa ibada za nyumbani kwenu ndo zimeleta matokeo ya mambo unayoishi leo. Baba yako mchawi, mama yako mchawi, hizo roho haziwezi kukuacha. Lakini nina habari njema leo kwa jina la Yesu. Unatakiwa kumwabudu Mungu peke yake, peke yake. Yaani naye ni Mungu wa kweli na wa pekee. Anaitwa Mungu wa kweli na wa pekee. Mungu wa kweli na wa pekee. Mungu wa nini? Wa kweli na wa pekee. Mungu wa namna gani? Wa kweli na wa pekee. Haleluya. Tatusumbua, lakini nyie ndo mtakaa na matatizo. Sikusumbuka sio shida, ila wewe ndo utakaa na matatizo kama hautabadilika. Kama utakuwa na Mungu mwingine utaendelea kuteseka sana. Yaani utateseka mpaka na wajukuu zako, kwa sababu wewe utakuwa hauna Mungu na watoto wako watakuwa hawana Mungu na wajukuu lazima wafinywe vile vile. Lakini ukimpata Yesu, yeye atajitambulisha kwao, atawaambia watoto wako, mimi ni Mungu wa baba yako. Leo ndivyo mamizimu yanavyokuambia, kwa sababu baba zako ndo waliabudu na wewe humtaki Yesu. Kuja kanisani sio kumtaka Yesu. Niliwaambia ingelikuwa kuja kanisani ndo kunamaliza mambo, watu msingelikuwa na changamoto, maana hujaanza leo kusali. Badilisha leo, mtake Yesu aingie kwenye maisha yako. Yesu akiingia, mwabudu huyo kwa usalama wako na uzao wako na uzao wa watoto wako. Nje na hapo utafinywa sana, kwa sababu Yesu akiingia kwenye maisha yako, kwanza ya kale yanapita. Kwanza inafanyikaje? Ya kale yanapita, alafu yanaanza mapya. Haleluya. Unajua inafanyikaje ukimpata Bwana? Kuna kitu hapa kitafanyika hiki hapa katika Zakaria 9:14, naye Bwana ataonekana juu yao. Naye Bwana ataonekana juu yako. Wakikuangalia wanamuona Bwana juu yako, wewe uko ndani. Ndio anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo wakikutazama wanaona Bwana anaonekana yuko juu yako. Huyo huyo kwa watoto wako Bwana anakuwa juu yao. Kwa hiyo chochote kitu kibaya hakitakupata, hakitawapata, utakuwa safe. Halafu kitu kingine, na mshale wake utatoka kama umeme.
Kwa hiyo watoto hata mnaoteseka sasa hivi, watoto vijana vijana mlio na matatizo ya gizagiza, hayo ni matokeo ya mama zenu na baba zenu ya maisha walioishi. Sasa nyie mnatakiwa mbadilishe njia, na njia ni moja tu ya kweli, ni Yesu. Njia za miungu huenda upotevuni, tena ni pana na zina wengi. Unaweza ukaangalia tu kwenye ukoo wenu ni wangapi ambao wameokoka, unajua kwamba njia ya giza ni kubwa. Bwana ataonekana juu yao. Ukiwa na Jehova, ukimpata Yesu, anaanza kuonekana juu yako, anaonekana, sio kubahatisha. Yesu anaonekana, wala sio sirisiri. Yesu anaonekana. Nataka usome tena hapo. Yesu akasema namna gani? Ndio imeandikwa, msujudie. Msujudie nani? Msujudie nani? Msujudie nani? Nyie mmesujudu juu ya miungu, mmesujudu juu ya mawe, mmesujudu kwenye makaburi. Lazima ulogwe. Badilisha leo, badilisha njia. Wale wa diaspora nilisema hapa mtakuwa na ibada zaidi ya 3 mfululizo, maana pia na nyie kuna ya kuwanyoosha, sio tu kuwaombea na kuwafokea pia yote kwa pamoja. Amina. Lengo ni nini? Uwe na Mungu. Hata ukiwa peke yako shambani, wakiangalia hivi wanaona naye Bwana ataonekana juu yao. Unatembea barabarani, mchungaji hayupo, aposto hapa hayupo, unaenda CCM unanyonga kabaskeli kako, lakini wamesimama wanataka watengeneze ajali ya kifo chako, lakini wakiangalia hivi wanaona tena juu yako, wanasema mbona ninaona kama wako wawili? Yaani wanakuona wawili wawili, wakikuangalia na kuona mara mbili mbili, alafu mwingine muonekano wake kama mwana wa miungu. Inabidi wapishe njia kwanza upite. Tofauti na hapo utavunwa. Haleluya. Soma tena hapo. Yesu akasema nini? Msujudie Bwana Mungu wako ukamtumikie yeye. Je, wewe unatumika? Mpaka sasa hivi unatumika? Lini umetumika? Lini umetumikia Mungu? Na kumbukumbu zako. Kuna vitu viwili hapo. Kitu cha kwanza kinasemaje? Namba 2. Soma tena vizuri. Hayo ni mambo mawili makuu hapo yanatajwa. Ibada, nani anayesujudiwa? Wewe ni lini unasujudu? Wengine ibada zenu za kuungaunga, sasa hivi umeshakuta watu tayari hata wameshakaa, umekaa tu kusikiliza, hakuna muda wa kusujudia Mungu wako, utafinywa. Na watu wanataka ibada lazima zifanyike hata kama unatembea nyumbani kwako.
Kusujudia miungu mingine. Wengine ndio mlitolewa sadaka kwa hiyo miungu, ili baba zenu walifikiri wanawatengenezea ulinzi, walifikiria wanatengeneza heshima, walifikiria kwamba sasa wanafanya kitu ambacho kitakuwa ni baraka, kumbe wanaleta balaa. Kanuni ni moja tu, sujudie Bwana Mungu wako na ukamwabudu yeye peke yake. Nitaka ujue hili. Kumbukumbu la Torati hapa 33 kuna kitu kidogo. Nataka kila mtu ufike hapa. Hii itakusaidia. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyewabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Wewe kabla ya kufa babu yako aliwabariki nini? Au baba yako ni baraka gani ambayo ameiachilia kwako kama sio matatizo? Na hawawezi kukubariki kwa sababu hawana Mungu, kwa sababu anayebariki ni mtu wa Mungu tu, aliye na Mungu. Kabla ya kufa bibi zako waliacha nini? Mikuki, manguo, mwanta na kukabana. Unafikiria ni ujanja kabisa. Haleluya! Sio kama umefika hapo. Kabla ya kufa baba yake na baba yako aliacha kitu gani? Naoneka si mwanda, naoneka lekichi, naoneka kanaka mtarogwa sana. Kwa hiyo anambebesha mtu mwingine tena, anaendelea kukaa na ule msalaba wa mateso, naye akifa atatafuta mwingine tena. Ndio maana akaambiwa Gideon, sasa hiyo madhabahu alionayo baba yako lazima ivunjike. Jaribu kufikiria tu, huyo bibi yako siku anakufa aliacha nini? Huyo babu yako wakati anakufa aliacha nini? Au hata unaweza uulize wazazi wako, maana wengine wana urithi wa matatizo, na pengine hata wewe umekuwa ukiviona nyumbani walivyo hizo baraka za shetani. Tena wakati mwingine mzee au mama anakuwa mkali mno, usiguse hapo, kwa sababu hawakuwa na Mungu, wameacha balaa. Halafu unakuta mtu yuko kanisani na bado ameficha hivyo vitu vya mtu aliyekufa katika uovu na dhambi. Hapo ndipo tunaona watoto wanaendelea kuteseka, tunaendelea kuona hakuna breakthrough, ni mateso juu ya mateso, na watu hawana amani, ndoa zinapata shida kwa sababu pengine kuna mtu alichaguliwa bebe hivyo viti vya mapepo, Na mapepo hayana makao, shetani hana makao, huwa anatembea tembea, maana ni mtu ambaye ni kama mtu aliyefukuzwa. Nataka ulijue hili, ikaponywe roho yako. Deuteronomy, kuna kitu kingine hapa ambacho nataka ujue. 32 ya Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17, walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Baba zako walikuwa wanatoa sadaka wapi? Babu zako walikuwa wanampa sadaka nani? Ndio unaweza ukaiona laini ya matatizo na umaskini, kwa sababu kama baba zako walimpa shetani sadaka, waliyapatia mapepo sadaka, uchumi wenu umeshikiliwa, kwa sababu unayempa sadaka ndo anayeamua kuhusu maisha yako. Kama unampa mganga sadaka, unampa shetani sadaka zako, huyo ndiye atakayeamua maisha yako, kwa sababu ndo amekuwa Mungu wako. Kwa hiyo mateso na shida, mapito magumu na tatizo yanatokana na mnyororo fulani. Ndio maana tunataka uwe serious kwa Yesu, umfuate kila siku daily, kwa sababu ulikotoka sio salama. Sasa sio unakuja kwa Yesu afu unacheza makida makida, wewe utaendelea kufinywa, uchumi hautatulia. Sadaka zako nyingi ziko wapi? Sadaka nyingi za ukoo wenu ziko wapi? Na wewe ukiambiwa uje mbele za Mungu, ndio unakuja na sadaka zilizolaaniwa, sadaka zenye ulemavu, sadaka ambazo haziwezi kuongea, sadaka bubu. Kwa wiki unaweza ukajikuta ukiangalia hesabu yako una sadaka kiasi gani? Sababu Biblia katika Matendo ya Mitume nini? Sala zako na nini na sadaka zako zimefika. Sala zako na nini na sadaka zako zimefanyaje? Huyu bwana alikuwa anatoa sadaka nyingi, na sababu Biblia alikuwa akiwapatia watu sadaka nyingi. Yeye aliona kwa sababu ni mpagani, hajui mahali wapi pa kuabudu, yeye akachagua njia ya kumtolea Mungu, ikawa ni kuwapatia watu. Kwanza alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini huyu ni kama anaitwa Kornelio, alipata kama neema hivi ya kumtafuta Mungu hata kwa kupapasa, hata kama hajui mengi. Ndio maana malaika akamwambia, nenda mahali ukamwite Simoni, atakuja akwambie sasa yanayokupasa kufanya. Lakini mwanzo wa habari zake alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sio mimi naongea hapo unasinzia sinzia tu, mbuzi wewe, takufukuza huko ndani. Yaani mimi ndo mkorofi, yaani ukisikiaga wakorofi, yaani ndo mkorofi. Na nakuangalia kila mmoja. Unaweza ukasema hapa tuko wengi hivi anioni. Na kuona sana. Sasa nikikubadilikia usinilazimishe. Bwana Yesu. Yaani ukiona unasinzia wewe nenda kanawe pale kwenye maji pale. Uje utulie hapa. Watu walikuwa wanahubiriwa mpaka wanaanguka madirishani. Hapa sio mahali pa propaganda kama kwingine ili usisimuke.